Anasema, "Take advice from unhappy people and you'll become unhappy. Take advice from unhealthy people and you'll become unhealthy person. Take advice from angry people and you'll become angry." Then I end up with a quote from Alex Hormozi said, "If they don't have what you want, do not listen to what they say." Sisi tunajifunza at one point mimi nishawahi kuwa najifunza from wale watu ambao wamefeli, believing kwamba maybe I can learn from their mistakes. I realized kwamba I was wrong. The more I nawafuata wale watu ambao wamefeli ndo wananiambia the difficulties. Kwa mfano while I was studying, brother labda amefeli form 4.
Mdogo wangu, yani kufaulu form 4 NECTA logo no, NECTA sio baba yako wala sio bibi yako. Haya saisha mtihani hakujui wala nini, anaweka tu makosa makosa makosa.
Mwingine anaanza kuniambia
Yaani Mase jao kinyama, yani Mase kwanza ugonjwa wa taifa, huwezi kufaulu Mase.
Mtu form 2 nakutana na brother aliyemaliza form 4 ananiambia, "Dogo Mase ugonjwa wa taifa mdogo wangu, hata ufanyeje Mase hutoboi." I started to see mathematics as a hell, yani bwana ni ugonjwa wa taifa kweli kweli, until mpaka nilipokuja kukutana na one of the person was the best mathematics, akaanza kunifundisha those mathematics na nikaja kuingia form 2, yani naanza kuona tu ni simple. Mwalimu anauliza swali, kwanza nimenyosha mkono, mpaka mwalimu anasema, "Sasa hivi Yohana usijibu swali." Mwingine, the whole class is silent. So from this book I have learned kwamba I will never, yani mimi kwanza mpaka nikufuata wewe nikwambie I want you to be my mentor. I've studied you a lot, I've analyzed you and I've seen that you have a lot of things ambavyo mimi navitaka na wewe tayari unavyo, and then I will come to you. Never go to someone ambaye hauna uhakika na kitu hicho anacho afu unaenda kumwomba ushauri. Thank you.